Mpenzi mtazamaji, mara baada ya kutoka Landmark Hotel, safari yetu inakuja moja kwa moja Matema, kwenda kukiwasha Matema, na mara baada ya kutoka Matema tutaelekea zetu Mwalalo, inaitwa ni Mwalalo Waterfall. Tutaenda kujifunza maporomoko ya maji kwa ajili ya wanafunzi wa utalii kujifunza kwa vitendo. Mara baada ya kufika Matema,
Hii tuna lock hapa, tuna lock hapa, shughuli zote tunafanyia hapa ndani. Umeelewa? Ila kumbuka abiria chunga mzigo wako.
Na nao
Kuna swala la pesa. Hapa tuko watu wawili watatu, kila mtu ana tabia yake. Unaweza kuweka hela kwenye begi, mtu mwingine akadokoa simu. Hifadhi vizuri. Kama unaona vipi, tunaweza kuweka kwenye begi moja tukafungia yote na wote tuwe salama. Hapa ni mahali palipo salama zaidi. Unaona?
Mmeelewa jamani? Mmeelewa? Na
hapo ndipo safari yetu ya kuelekea kwenye maporomoko ya maji yanayoitwa Mwalalo Waterfall, hapo ndipo ilipoanza. Safari ilikuwa ni ngumu kidogo, mabonde, milima, maji na vyote ambavyo unavifahamu kwenye safari vilikuwa ni sehemu ya njia yetu. Karibu tuelekee katika maporomoko ya maji ya Mwalalo Waterfall. Hii ni safari au ni tour inayofanywa na Green Hill Institute, chuo bora kabisa jijini Mbeya, ambacho kinajihusisha na kutoa kozi zilizoko chini ya VETA kama Hotel Management, Tourism and Tour Guide, Computer, Journalism in ICT, Information Technology. Karibu sana, tuendelee kwa wote katika hii safari ya kuelekea katika maporomoko ya maji ya Mwalalo Waterfall yanayopatikana eneo la Kyela. Huyo ni Saneto akiwa anawaelekeza wanafunzi wake ni njia ipi sahihi ya kupita,
Hamna.
maana maporomoko haya
Kama kunaogelea fresh.
sio ya kusema kwamba unapita popote. Kila mtu aliangalia njia ambayo ina unafuu kwake. Lengo ni kufika kwenye kilele cha mlima. Maporomoko ya maji. Tulisubiri kupumzika kidogo, mara
Haya, oe, anza kupandisha hiyo.
tunakaribia kufika kwenye kilele. Sehemu hii ni ngumu kidogo, iliwalazimu wanafunzi kupita kwa kutumia kamba, na hapa inaonyesha kwamba kumbe wanafunzi wa Green Hill wanajifunza pia ushujaa, wanajifunza pia namna ya kujiongeza katika mazingira magumu. Hapa wanajiongeza kwa kupanda kwa kutumia kamba. Vijana wa Green Hill wakiwasaidia vijana wa chuo kikuu kwenye kupanda kwenye mlima.
Hatimaye tukawa tumefika katika kilele cha maporomoko ya maji yaliyopo katika eneo la Mwalalo Waterfall. Hapa nazungumzia Kyela. Tutapata nafasi ya kuzungumza na mwalimu wa utalii Saneto ambaye hatatuelekeza kinaga ubaga maporomoko haya, chanzo chake na mpaka hivi leo tumekuja kuyatazama.
Bonjour.
Kuna umuhimu gani wa sisi kuja kufika mpaka hapa, lakini pia hatatuelezea na sifa za haya maji.
Ici c'est Mwalalo Waterfalls. Nous sommes ici avec mes amis. Voilà, c'est une étudiante qui prend les cours de français et aussi de tourisme guide. Tuko hapa eneo la Mwalalo Waterfalls kama unavyoona. Tumeweza kuongozana na wanafunzi kutoka chuo cha Green Hill Institute. Ni wanafunzi ambao wamechangamka kama kwa nyuso zao, lakini tutaweza kuwahoji kidogo kuangalia wanajisikiaje. Hapa ni eneo linaitwa Mwalalo Waterfalls, ni eneo ambalo limetokana na maporomoko ya maji miaka kadhaa nyuma. Urefu wake kutoka juu mpaka chini ni mita 76, na hayo maji yanaenda mpaka moja kwa moja mpaka ziwa Nyasa. Eneo pekee linaloitwa Matema Beach, hiyo ndo njia inayoelekea. Lakini kama unavyoona miamba mbele yako, tumeweza kuongozana na wanafunzi kama unavyoona wa kutosha kutoka chuo cha Green Hill Institute. Mbele yako ni miamba ya kutosha, lakini tutaweza kupata elimu kidogo kutoka kwa hao wanafunzi. Watatueleza ni aina gani ya miamba, wanajisikiaje kufika hapa, na wana ushauri gani kwa watu ambao wameweza kufika na wasiofika, wanawezaje kufika hili eneo. Tutaweza kumhoji mtu mmoja mmoja mbele yako. Mbele yako namuona kaka, tutaweza kupata maneno mawili matatu. Kaka unaitwa nani?
Naam, kwa majina naitwa Ismail Mohamed Mweusi, mwanafunzi wa tourism katika chuo cha Green Hill Institute mwaka wa pili. Hapa tupo ndani ya Mwalalo Waterfalls na asili ya huu mwamba ni mwamba mgumu, kwa Kiingereza wanaita igneous rock. Ndio kama unavyoona, ina maana eneo hili ni yani maji haya yanatokea katika mlima Rungwe, eneo la juu kabisa ya mlima Rungwe na kukuja kabisa mpaka kufika katika ziwa Nyasa. Tupo katika practical, kusoma kwa vitendo, na moja kati ya vitu ambavyo vinafanya tuwe tunafeel proud sana na chuo chetu ni kwamba tunasoma sana kwa vitendo kuliko theory tu. Na hili ni jambo ambalo linaturahisishia sisi katika soko la biashara kwamba kupata kazi inakuwa ni rahisi, maana mpaka tunapotoka chuoni kwetu tunakuwa tayari tuna experience na kitu ambacho tunakifanya. Asante.
Nashukuru sana. Lakini mbele yake naona kama wameongozana na kiongozi, sijamjua kwa jina, tutaweza kusikia yeye anajisikiaje, anatoa hamasa gani kulingana na hii Mwalalo Waterfalls. Kiongozi, mambo vipi?
Poa kabisa, kiongozi mkubwa. Leo ndo kwa mara ya kwanza kabisa nafika katika eneo hili hapa, nimekuja kujifunza nikiwa na wanafunzi wa chuo cha Green Hill.
Eneo hili hapa, eneo gani hili?
Ili kwa wazoefu wanasema ni eneo la Mwalalo.
Sasa Mwalalo.
Mwalalo wote Mwalalo ya. Lugha mama inaniathiri sana, lakini nisamehe sana ndugu mwalimu, ila iko eneo la napatikana Kyela hii nadhani ya nimeongozana na wanafunzi, nadhani mimi yangu ni hayo tu, tutaongea baadaye, ila safari kwa kweli tumefika japo kwa mbinde.
Aha. Lakini kila kitu kinaitwa na ugumu. Ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Kwa hiyo kama umeweza kufanikisha ugumu huu, juu una akili.
Asante sana.
Lakini pia mbele yako nitaweza kumhoji huyu kijana, naona ana mengi ya kutuelekeza. Ngoja nimfuate huyu kaka mkubwa. Kaka mkubwa, mambo vipi? Naona kijana amejaa kweli kweli, ngoja nimfuate kabisa huyu. Ehe, unaitwa nani kijana?
Mimi. Oh, kwa jina naitwa Noeli, ni mwenyeji wa Arusha, lakini niko Mbeya kwa kusoma mafunzo ya ndio.
Utalii. Unazungumziaje hii safari?
Kwa hii safari nzuri, tumefurahi.
Ya Nalo support kusoma kwa vitendo. Tunawakaribisha na wengine.
Asante sana. Ngoja niweze kumsikia huyu dada, labda anajisikiaje naye amekaa katikati ya hapa. Ehe, dada, unazungumzia vipi kuhusiana na hii kivutio cha utalii?
Najisikia vizuri.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Nuru. Najisikia vizuri sana kuwa
Kozi gani unachukua dada?
Tourism.
Mwaka wangapi?
Mwaka wa kwanza semester.
Sasa sure.
Najisikia vizuri kwa sababu nilikuwa nikisoma kwamba chanzo kikuu cha maji huwa kinaanzia milimani. Kwa leo nimejua kweli kwamba chanzo kikuu cha maji kinaanzia milimani, kisha kinaenda, mwisho wa siku ndo maji yale yanakuja kwenda baharini, mengine kwenye maziwa. Hivyo yaani nimeelewa na nimejifunza na nimeenjoy.
Nashukuru sana. Piga kelele kwa dada yake. Kelele ya kwanza kwa dada yake. Ya pili kwangu mimi. Ya tatu na ya mwisho kwako wewe.
Na hapo ndipo tulipofikia mwisho wa tour yetu iliyokuwa imeandaliwa na Green Hill Institute, chuo bora kabisa cha utalii na masuala ya hotel management, ICT pamoja na journalism, masuala ya uandishi wa habari. Niwakaribishe sana. Mwisho wa safari hii ni mwanzo wa safari nyingine. Asanteni sana na niwakaribishe kujiunga.